Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibina almustafa. Ama bado tunazungumzia mada maalum ya Lailatul Qadr. Tunakaribia tena kuingia katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Jalla fil Ula amesema katika Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ibada inayofanywa katika Lailatul Qadri thawabu zake ni kubwa zaidi kuliko miezi 1000, kuliko miaka 83 na tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matlai lfajr, wanateremka malaika na Jibrilu vile vile, inakuwa ni amani mpaka itakapochomoza alfajiri. Nini kinatokezea katika Lailatul Qadr? Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama katika Lailatul Qadri kwa imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu atasamehewa makosa yake. Lailatul Qadri nini kinatokezea? Lailatul Qadri kwanza ni kumi la mwisho kuamkia 21, 23, 25, 27, 29 na 27 ni kauli nyingi. Baadhi ya maulama wanasema kila mwaka inatokezea, wakati mwingine inatokezea 27, wakati mwingine 29, wakati mwingine 21, kwa hivyo inabadilika, lakini kila mwaka lazima Lailatul Qadri itatokezea mara moja. Na Lailatul Qadri ndio kheri kubwa sana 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 ya Ramadhan, ni roho ya Lailatul Qadr. Ramadhani yote na fadhila na baraka, lakini Lailatul Qadri imezidi, ni ofa kubwa kabisa kupita kiwango. Lailatul Qadri inaingia saa ngapi? Lailatul Qadri baadhi ya maulama wamesema inaingia baada ya salati al-maghrib. Kwa hivyo mtu yoyote yule ambaye atasali isha kwa jamaa ataipata Lailatul Qadr. Lakini maulama wengine wanasema kwamba inaanzia saa 6 ya mchana na wengine wamesema inaanzia saa 8. Allahu a'lam, lakini wewe kumi lote la mwisho ukeshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakesha yeye, anawaamsha wake zake na watoto wake, wanakesha kwa ajili ya kuswali na kuleta askari, kusoma Qur'ani na kuomba dua. Dua yoyote inayoombwa katika Lailatul Qadri inapatikanwa na inajibiwa. Na hiyo Lailatul Qadri wanapangwa watu watakaoishi mwaka unaokuja, wanapangwa watu watakaopata vyeo, wanapangwa watu watakaopata wake, wanapangwa watu ambao wanaume watapata wanawake watapata watoto. Zinapangwa, kila kitu kinapangwa katika mwezi, katika siku hiyo. Kwa hivyo ukimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nijalie mie sina kazi, naomba kazi, basi Mwenyezi Mungu atakujalia utapata. Ukiomba mke vile vile, ukiomba watoto, ukiomba jambo lolote lile la kheri, basi unapewa katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo ni usiku muhimu sana na ni ofa kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliombea umma huu kwa sababu tunaishi miaka kidogo. Kwa hivyo akaomba ipatikane siku ambayo tutapata ibada za miaka 83 na zaidi. Kwa hivyo kama wewe utazipata Lailatul Qadri 10, basi una ibada za miaka 830. Kwa hivyo utapata ibada za miaka mingi kabisa. Dalili zake ni nini? Dalili zake Lailatul Qadri wala si za kuzitizama, kwa sababu nyingi za dalili hizi zinakuwa hazikusaidii. Jua linatoka asubuhi, bayaza bayaza, jua ambalo si kali sana, jua linakuwa kama mwezi, lakini Lailatul Qadri ishapita jana. Jambo la pili, kudhihiri kwa mvua ambayo inanyesha kwa kasi kabisa asubuhi na upepo mkali asubuhi, Lailatul Qadri tayari imeshapita jana. Vile vile Imam Tabari amesema kwamba imepokelewa kwa baadhi ya watu kwamba miti inaonekana kama kuinama kama kusujudu hivi, lakini hiyo ni wakati ule event ya Lailatul Qadr, lakini hiyo imepokelewa kwa watu wachache sana, na Mwenyezi Mungu mara nyingi si lazima amuoneshe mtu hizo dalili, na dalili nyingine unaweza usizione. Dalili nyingine ni kwamba Baihaqi amesema maji ya chumvi yana kwa wakati ule yakionjwa ya bahari yanageuka ladha, lakini vile vile usishinde baharini kutafuta maji ya chumvi yanavyobadilika ladha. Vile vile kupatikana kwa mwangaza mkubwa ambao ndo watu wanauita Lailatul, wanaita nani hii nyota ya jaha, inakuwa ni malaika wale, manake wanateremka. Wakati mwingine unaweza ukaona mwangaza mkubwa tu umeenea. Na Lailatul Qadri ina stori nyingi za ajabu ajabu, lakini hizi ni stori ambazo mtu Chukulie sana kwamba mtu aliona Lailatul Qadri tayari maanake mwangaza imekuwa kama mchana, alafu baadaye kenda zake akaanika pilipili, alafu alipoanika pilipili mara mwangaza ukaondoka. Kwa hivyo akasema kama ile Lailatul Qadri ya rabbil filfil ya rabbil filfil. Haya ni mambo ambayo hayana isnadi wala hayana chochote, ni stori za kupanga tu. Lakini Lailatul Qadri iko kila mwaka na Lailatul Qadri itatokezea kila mwaka kumi la mwisho, na ukikaa Lailatul Qadri unapata ibada za miaka 83. La kufanya katika Lailatul Qadri, kama Mama Aisha radhiallahu anha alipokea kutoka Ibn Majah hadithi ya 3850, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema useme Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna yal karim al afu. Hiyo ndo dua ya kuomba katika kumi hili la mwisho. Vile vile usiache kuomba pepo na usiache kuomba mambo ya kheri, usiache kuomba mambo ya faida ya dunia na akhera katika Lailatul Qadri. Katika Lailatul Qadri, amka kumi lote lila mwisho, kumi lote kuna ofa isiyo na mfano, na ofa hiyo haitokezei tena mpaka mwakani kwa mwenye kumjaalia Mwenyezi Mungu na uhai na uzima. Ibada yoyote ile, ibada yoyote ile utakayofanya unaandikiwa uliifanya mfululizo kwa miaka 83. Ukipata tu Lailatul Qadri moja do umeshawini sana sana. Uko akhera watu watakuwa na wanatafuta thawabu kweli kweli bwana, kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo ukipata thawabu hii ya Lailatul Qadri, basi umevuna mavuno makubwa. Kwa hivyo jitahidi kumi lote lila mwisho ukeshe, uamke wewe. Kama huwezi kumi lote ila mwisho kukesha, yani kukesha kuanzia labda ukakesha muda wote, basi anza kukesha saa 8, 9 au 10, alimradi ukeshe kumi lote lila mwisho usiku, usome, uswali na usisahau kuswali sala za jamaa, usisahau kuleta azkar, usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu na kuiombea nchi kheri na kuombea Waislamu wote waliokuwa na shida duniani, Waislamu wenzetu wa Sudan, wenzetu Waislamu wa Syria, Waislamu katika sehemu ya Gaza, Palestina, wote tuwaombe kheri katika kumi hili la mwisho katika kuitafuta Lailatul Qadr. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.